Bila shaka mtazamaji, imebaki dakika 4 kabla ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki, moja kwa moja kutoka hapa katika chumba cha matangazo jijini Nairobi. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Usiku wa leo kwenye upeo wa TV47 tuna taarifa kemkem. Fasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Roda Nyamai. Kabla sijakupasha mengi zaidi, wacha tupate yaliyomo. Yajayo kwenye upeo wa TV47. Aliyekuwa seneta mteule wa UDA Gloria Orwoba azua kizaazaa nje ya majengo ya bunge akijaribu kuingia ndani baada ya mahakama kumpa afueni. Kenya yaadhimisha miaka 15 ya katiba huku viongozi wakisifia matunda yake. Bunge la Seneti laanza kusikiliza hoja ya kumtimua gavana wa Kericho Eric Mutai. Na afisi kadhaa za Isiolo za chomwa huku bunge likivamiwa na wahuni wanaodaiwa kuchochewa kisiasa. Bila shaka mtazamaji unaofuatilia matangazo haya kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live, mtandao wa X ni @TV47KE, @PaulKirobi. Tuandamane hadi tamati. Kizaazaa kilizuka nje ya majengo ya bunge baada aliyekuwa seneta mteule wa UDA Gloria Orwoba kuzuiwa kuingia kwenye bunge la seneti leo Jumatano. Kulingana na Orwoba, alikuwa ameenda bungeni kuendelea na majukumu yake kama ilivyoamua mahakama, lakini alizuiwa kuingia katika majengo hayo kama anavyotuarifu Chichi Josephine.
Wewe unasema orders from above. Leta orders tuone.
Miezi mitatu baada ya kuondolewa kama seneta mteule wa UDA, Gloria Orwoba alijitokeza kwenye majengo ya bunge akitaka ingie ndani ya majengo hayo na kusababisha kizaazaa nje ya bunge. Wakati wa makabiliano na polisi, Orwoba alimshutumu spika wa seneti Amason Kingi kwa kutumiwa kutekeleza ukiukaji wa sheria kwa kuruhusu mbadala wake Nabwire Consolata katika bunge.
And the Speaker of the Senate, Amason Kingi, continues to entertain illegalities after Katiba Day.
Haya yote yakitokea wakati wa kusikilizwa kwa hoja muhimu ya kumtimua gavana wa Kericho Eric Mutai. Orwoba alisema hoja hiyo si halali mbele ya seneti kwani
Because whatever is happening right now inside the Senate is not legal. There is a stranger at the floor of the House who is purportedly sitting and thinking that she is executing an impeachment.
Kuondolewa kwa Orwoba kulihusishwa na kushiriki kwake katika hafla ya kurudi nyumbani kwa waziri wa zamani Daktari Fred Matiang'i, na baadaye seneta mteule wa sasa Consolata Nabwire aliteuliwa na UDA kuchukua nafasi yake na kuapishwa.
I, Consolata Nabwire Wakwabubi, having been elected a member of the Senate.
As long as the lady called Consolata Wakwabubi is sitting in Senate even now, that sitting is illegal.
Hata hivyo, mahakama ya mizozo ya vyama vya siasa ilitoa uamuzi kwamba UDA haikufuata taratibu zinazofaa za kumtimua Orwoba na hivyo kubadilisha kutimuliwa kwake.
I am the sitting nominated senator. A pronunciation by the courts. They have put in an appeal in the High Court. I can't discuss the matters. Until then, I am the sitting senator.
Chichi Josephine, TV47, Nairobi.
Tell me why you're arresting me. Tell me why you're arresting me.
Mbali na taarifa hiyo, mtazamaji, kulizuka zogo katika kaunti ya Isiolo asubuhi ya leo baada ya wahuni kuvamia na kuchoma afisi za kaunti hiyo. Aidha, afisi ya spika, katibu wa kaunti na naibu gavana wa kaunti hiyo pia ziliteketezwa na watu wasiojulikana. Mike Kialo na mengi zaidi.
Imekuwa ni kama kasumba nchini, wahuni wakitumiwa na watu fulani kutekeleza ajenda ambazo zinaonekana kuwa tishio kwa taifa. Kaunti ya Isiolo ikijipata katika mkondo mbaya wa wahuni hawa kwa mara ya tatu mtawalia.
This is the third attack. We have already written the first attack. We have already written a statement with the DCI. No action was taken. Second time, our offices were vandalized. We have recorded a statement. No action was taken. This is the third time, and we are going to record the same statement.
Wahuni hao wanaodaiwa kuwazidi nguvu maafisa wa usalama waliokuwa wakishika doria katika ofisi hizo, ofisi ya katibu wa kaunti hiyo ikionekana kuwa lengwa, ikivunjwa na kila kitu kuteketezwa ndani yake mchana peupe.
Because my office is coordination office between national government, The other arm of the government, which is County Assembly, the Executive County Assembly and Public Service Board, is also housed in my office. So today all those records have been destroyed.
Wahuni hao pia wakiendeleza uvamizi huo katika ofisi ya naibu gavana na ile ya spika wa bunge la kaunti hiyo.
We don't know where we are going to start from. So it is very sad. Unajua this, me, governor comes and goes, speaker come and go, county secretary come and go. This is our property. It is not a must that I should be here.
Mzozo huu unaodaiwa kuchochewa kisiasa sasa umeziacha ofisi za kaunti hiyo bila habari muhimu, faili nyingi zikiwa zimeteketezwa na wahuni hao.
So as we speak, all the records, the furniture, and all other items that were in the office at that time have been all destroyed. So we don't have offices, we don't have records, we don't have anything.
Wakazi na wafanyikazi wa kaunti ya Isiolo sasa wakiachwa na mshtuko kutokana na ongezeko la wahuni katika kaunti hiyo. Kwa sasa maswali yakiwa ni je, nani aliyewatuma wahuni hao? Nia yake ilikuwa gani? Na je, huu ndio mtindo mpya kwenye kaunti ya Isiolo na maeneo mengine nchini wa kuwatumia wahuni wakati ambapo vitengo vya usalama vinayakodolea macho haya yote? Mike Chelo, TV47.
Asante sana Mike Kialo kwa taarifa hiyo. Rais William Ruto amewaonya matapeli wanaolaghai bima ya SHA huku akipigia upatu bima hiyo kuwa ndio suluhu mwafaka ya kuwafikia lengo la afya bora kwa ada nafuu. Anajiri wakati ambapo baadhi ya Wakenya wakiwemo viongozi wa kisiasa wametilia shaka bima hiyo kuwa ni njama ya kuwapora Wakenya. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hii.
Huku hali ya sintofahamu ikizidi kugubika bima ya SHA kufuatia hofu ya kuwepo kwa ufisadi na ubadhirifu wa fedha, Rais William Ruto hii leo amevunja kimya chake na kukiri kuwa ni kweli bima hiyo inakumbwa na ufisadi, ila ni lazima ifanye kazi.
So watch this space. SHA is going to work because we are going to eliminate fraud.
Vilevile, Rais William Ruto ametoa onyo kali kwa hospitali na watu wanaofisidi bima hiyo, akisema kuwa watakabiliwa vikali na mkono wa sheria na watalazimika kulipia pesa zote zilizofujwa.
We are not going to stop at closing the facilities. We are also going to make sure that they refund the money if ever they have been paid.
Kulingana na bima ya SHA, hospitali 728 zimefungwa kufuatia tuhuma za kulaghai bima hiyo, huku hospitali 301 zikishushwa ngazi na shilingi bilioni 10.6 za madeni yaliyowasilishwa na baadhi ya hospitali kukataliwa.
Ile wizi iliangusha NHIF mpaka kukakuwa na madeni ya bilioni 30 haiwezi kufanyika ndani ya SHA.
Serikali sasa inasema kuwa mfumo wa kidijitali katika sekta ya afya umefanikisha shughuli ya kubaini hospitali ghushi na zile zinazowasilisha madeni yasiyo halali.
The digitization process of SHA is what is making us to detect all the fraudulent claims, all the ghost hospitals, and all the fake patients.
Mwezi huu pekee, jumla ya hospitali 85 zimesitishwa kutoa huduma kupitia bima ya SHA kwa kukiuka sheria za bima hiyo. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Mbali ya taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba Rais William Ruto ameongoza viongozi pamoja na Wakenya katika maadhimisho ya miaka 15 ya katiba katika jumba la mikutano la KICC. Cheche na lawama ziliibuka katika hafla hii, hasa kuhusiana na lawama ya utekelezaji wa majukumu kati ya serikali kuu na serikali za kaunti. Kuhusu swala la mahakama kusuluhisha siasa, Jaji Njoki Ndung'u amependekeza kesi za siasa kushughulikiwa nje ya mahakama. Katika mkutano huu, bunge limelaumiwa kwa kutowaelekeza Wakenya jinsi linavyotekeleza wajibu wake. Akitoa maoni yake kuhusu suala la bunge, wakili Otiende Amollo ameridhia kwamba bunge limefeli kwa kiasi fulani, lakini pia limejitahidi katika kuendeleza sheria. Kinara wa ODM Raila Odinga amependekeza kwamba ni wakati mwafaka wa taifa kuangazia tena suala la ugatuzi. Rais William Ruto amewalaumu magavana kwa kulegea katika ukusanyaji wa ushuru ili kuisaidia serikali ya kitaifa kuweza kugawa rasilimali.
The judiciary must confront corruption within its own ranks.
I am aware of the vigorous and often unsettling conversation around terms like Juripesa. As painful as this may be, they cannot be ignored. If the institution mandated to dispense justice is perceived as corrupt, it not only erodes confidence, but undermines the very constitution it is sworn to protect. The judiciary must rise to its highest calling.
There are a number of turf wars. Some of the cases that come before us, some are between Senate and National Assembly, others are between the national government and the county government. But those are disputes that we do resolve. However, there is a concern that sometimes political questions are brought to the courts, and courts cannot answer political questions. Courts may only answer judicial questions and points of law, and perhaps therefore the political class ought to be encouraged to resolve political disputes outside of the corridors of the courts.
It is not right for the national government to jump the county government and create another unit below the county government where you call it NG. It is not necessary to work through the county governments. The money that we are giving to the people to go and implement projects at the constituency, give it to the counties. The county be the ones implementing. And let Parliament do what is constitutionally mandated to do: representation, legislation, and oversight.
Mbali na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba gavana wa kaunti ya Kericho Eric Mutai amekana mashtaka matatu anayohusishwa nayo katika hoja ya kutimuliwa kwake madarakani na asilimia kubwa ya wawakilishi wadi wa Kericho. Akiwa mbele ya seneti siku ya kwanza ya kusikilizwa kwa hoja hiyo, amesema kuwa ajenda ya kutimuliwa kwake umeingizwa siasa. Mawakili wa upande wa bunge la Kericho wamedai kuwa ushahidi ulio mbele ya seneti umeonyesha gavana Mutai ni mtovu wa maadili na anayetumia afisi yake vibaya. Mawakili wa gavana Mutai wamepinga namna wawakilishi wadi waliendesha hoja ya kumtimua afisini gavana Mutai.
We are making out a case, distinguished senators, that this is not a wild goose chase. This is a case founded on solid, tangible, visible evidence and evidence that can be felt by our senses, that is properly documented. That my time is spent. This is the contour of the evidence that you are going to see in the multiple volumes presented before you. In the interest of the citizens of Kericho County, 3 more years to them is too long. If this is what they're going through, we'll be asking you to help them remove this governor from office, because only you can do that by law established.
What is happening in Kericho is a well-orchestrated conspiracy, political conspiracy, to remove the governor of Kericho. One is for political interest and political expedition. Because you are seated there as the speaker of this great house. At the county assembly, we also have a speaker whose interest is one, to be the governor of Kericho County.
For you to determine that there is culpability by the governor, you must look at the evidence. There must be something which the governor did personally for purposes of being removed from office. What is it that the governor did in respect to the procurement? Look at the evidence of the county assembly. They will not be saying the governor did this. Instead, they will be saying that a procurement officer did not write a professional opinion.
Kwenye taarifa nyingine ya kusikitisha ni kwamba zaidi ya familia 700 mtaani Tasia Embakasi Fedha zinazidi kukadiria hasara baada ya nyumba zao kuteketea. Wakazi wa eneo hilo wanaeleza kuwa moto huo ulitokana na mlipuko wa gesi na hitilafu za umeme zilizochangia kusambaa kwake katika eneo kubwa, hali iliyotatiza wazima moto kuuzima. Ni mkasa ambao umewaacha wanafunzi katika shule za upili bila ya kurejea na chochote shuleni, huku wengi sasa wakikwama kuendeleza maisha pasi na kujua waanzie wapi.
Likichapisha taarifa yake, shirika la Red Cross lilidokeza kuwa hakuna mtu aliyefariki ila majeraha tu kwa wachache, lakini tayari wanapata nafuu. Hata hivyo, kumekuwa na kero kutoka kwa wakazi waliochomekewa wakidai kuwa walipojaribu kuokoa mali, wahuni waliovamia na kuwaibia, suala ambalo limeleta zogo hata wakati wa kufanya mahojiano kati ya runinga ya TV47 na waathiriwa. Kundi la vijana lilijitokeza kuwakataza walioathirika kuzungumza.
Endelea. Kidogo tu. Endelea. Kidogo tu.
Mbali na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba kati ya Morocco na Madagascar siku ya Jumamosi zitawania ubingwa wa dimba la CHAN, na siku chache kabla ya fainali hiyo, taji la dimba hilo lilitoa kwenye studio za Cape Media, na mwanahabari wetu Duncan Mutua anatupea taswira kamili kuhusu dimba ziara wa dimba hilo kwenye studio za CHAN.
Zikiwa zimesalia chini ya siku tatu, fainali ya dimba la mataifa ya bara Afrika CHAN iandaliwe ugani Kasarani, Nairobi, ambapo Morocco na Madagascar zitamenyana kuwania shilingi milioni 453 na kombe la kipekee. Kombe la dimba hilo lilitua ndani ya kampuni ya Cape Media likiandamana na balozi wa kombe hilo Victor Wanyama na mchezaji wa zamani wa Taifa Stars Mrisho Ngassa na maafisa wa shirikisho la soka barani Afrika. Baada ya kutua Cape Media, Wanyama, Ngassa na maafisa hao walimtembelea afisa mtendaji Mwenda Njoka.
Karibu sana. Hapa ndipo.
Na baada ya muda mchache wakaondoka na kuelekea kwenye studio za Radio 47. Kisha wakaingia kwenye studio za TV47 ambapo Wanyama, Mrisho Ngassa, Tony Kwalanda, Fred Arocho na wengine walizungumza kwa undani kuhusu dimba la CHAN mwaka 2024, soka ya bara Afrika na maana ya ndani ya umbo la kombe hilo. Baada ya mazungumzo hayo, wanahabari ndani ya Cape Media walipata fursa ya kupiga picha na Victor Wanyama, Mrisho Ngassa na kombe hilo, kombe ambalo litainuliwa na mshindi wa dimba la CHAN kati ya Morocco na Madagascar siku ya Jumamosi. Duncan Mutua, TV47.
Sana Duncan Mutua kwa taarifa hiyo ya kombe la CHAN. Bila shaka mtazamaji, baada ya taarifa hiyo, kwa sasa tutakuwa tunachukua mapumziko mafupi. Imekatika dakika 15 baada ya saa 1 kamili, kwa hivyo usibanduke.
Hey kids and families, get ready for the most fun-packed show around, Kids on the Block. Join us for awesome music, magical storytime adventures, and super cool arts and crafts. Plus, we pop tasty treats in our cooking corner. Learn, laugh, and create with us. Kids on the Block, where every day is a brand new adventure. Don't miss it!
Rise and shine with the ultimate morning power play from Monday to Friday, 6 a.m. to 8 a.m. Join Fred Indimuli.
Time for us to take a look at the headlines this morning.
As he takes you straight to the heart of the nation on Morning Cafe.
From breaking down political intrigues to unpacking the stories shaping our country, this is where tough questions meet hard truths.
The president says he has cancelled, then they say Igwe, Igwe, Igwe.
Stay ahead, stay informed, and stay connected. It's your go-to morning fix on politics, policy, and the pulse of the nation.
Raila Odinga has put Kenya's interests first for many times.
The State of the Nation with Fred Indimuli, Monday to Friday, 6 a.m. to 8 a.m., only on TV47. Your morning, your nation, your voice.
Naam, karibu tena mtazamaji, ni kuarifu mengi zaidi. Muungano wa wauguzi na wakunga nchini KNUN umekashifu kauli ya mwenyekiti wa kamati ya afya kwenye baraza la magavana Muthomi Njuki kwa madai ya kupinga wahudumu wa afya wa UHC kupewa ajira za kudumu. Anajiri baada ya baraza la magavana kuishinikiza serikali kuu kupitia wizara ya afya kutoa fedha zilizotengewa uhamisho huo kwanza kabla ya shughuli za kuwaajiri. Fatuma Suleiman na mengi zaidi.
Inaonekana kuna mvutano kati ya serikali kuu na serikali ya kaunti kuhusiana na swala la kuwaajiri wahudumu wa afya wa UHC. Na kutokana na mzozo huo, wahudumu wa afya wa UHC kwa sasa wapo kwenye njia panda.
Solidarity forever, for the union makes us strong.
Hii leo muungano wa wauguzi na wakunga nchini umekashifu vikali kauli ya mwenyekiti wa kamati ya afya kwenye baraza la magavana Muthomi Njuki kupinga wahudumu wa afya wa UHC kupewa ajira za kudumu.
Ambia waziri akuwe macho na hawa jamaa. They want to convert, to employ their relatives, to shortchange this UHC staff, and we are not going to allow that.
Haya yanajiri baada ya baraza la magavana kutoa ripoti inayopinga wizara ya afya kuhusiana na shughuli ya kuwaajiri wahudumu hao, kusema kuwa wizara ya afya inafaa kutenga fedha mwanzo, ilipe malipo ya barshishi na mwisho kuwapiga msasa wahudumu hao kabla ya uhamisho wao kwenye serikali ya kaunti. Wakati huo huo, wizara ya afya ilikuwa tayari ishapiga msasa wahudumu wa afya wa UHC takriban 7,000 huku shughuli za kuwahamisha ikitarajiwa kuanza Septemba mwaka huu. Aidha, muungano huo umesema magavana wakiendelea kupinga basi wataandamana hadi kwenye afisi zao.
We will come at his office until he gives us letters. Let him joke around.
Fatime Suleiman, TV47.
Asante sana Fatime Suleiman kwa taarifa hiyo. Polisi katika kaunti ya Kiambu wameanzisha uchunguzi kufuatia vifo vya watu wawili wanaodaiwa kuwa wanandoa kwenye mtaa wa Riabai, Kiambu. Mwanahabari wetu Mwaluse Meshak na kina cha taarifa hii.
Hali ya simanzi imetanda katika familia hii baada ya watu wawili kuaga dunia katika hali tatanishi. Wawili hao inadaiwa kuwa ni wanandoa. Haya ndiyo makazi ya muda wanandoa hawa waliokuwa wakiishi. Josephine Gathoni mwenye umri wa miaka 22 na mwenzake John Karithi Mburu mwenye umri wa miaka 25 walikuwa wamepangisha hapa na kufanya kuwa makao yao ya muda.
Ni hii mambo ya vijana wadogo. Tafadhali, hata kama ni kukataa ama kukosa haja na maisha, mambo ya mapenzi ikifika pahali unaona mnakosana na mtu hamuelewani, tafadhali afadhali kuachana.
Kwa mujibu wa familia hii, miili ya wawili hawa ilipatikana chumbani humu, mwili wa Gathoni ukiwa umelala kitandani bila majeraha yoyote, huku wa Karithi ukiwa unaning'inia kwenye dari.
Wa Kenya Police Service na vile vile DCI walielekea katika ile boma, wakaweza kupata kijana ndio amejinyonga kwa kujifungia katika paa.
Mamake Gathoni kwa huzuni anasimulia safari aliyokuwa nayo ya kumtunza mwanawe na ghafla kifo kikampokonya binti yake.
Na ameenda shule na akamaliza.
Mpaka form 4 na tukampeleka akaenda kusuka watu nywele, lakini niko na uchungu tu na hakuna kitu nikisema, nikuambia Mungu tu, hakuna kitu nikisema.
Hata hivyo, mamake Karithi amepokea taarifa hii kwa huzuni na msikitiko mkubwa. Mamake hapa anamkumbuka mwanawe kama mchapakazi.
Yeye ndiye atashikilia boma, yeye ndiyo atanishikilia, lakini kwa vile ameenda, nasema tu Mungu alifanya kile aliona ni mzuri.
Tayari miili ya wawili hao imeondolewa na kuhifadhiwa kwenye makafani ya St. Teresa's, huku uchunguzi ukianzishwa kubaini chanzo cha mauaji hayo. Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Kiambu, Thomas Njomo, ameomba wanandoa wachanga kutafuta msaada wakati wanapokumbwa na msongo wa mawazo badala ya kuchukua sheria mkononi na kujitoa uhai.
Ningehimiza tu vijana kama wangekuwa na mizozo ya aina yoyote wajaribu kutafuta usaidizi kutoka kwa watu ambao ni wazee kidogo.
Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Mtazamaji, tukiingia michezoni ni kwamba kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa Harambee Stars Benni McCarthy mapema leo ametaja kikosi chake cha wachezaji 23 ambao watacheza kwenye mechi za kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2026 dhidi ya Gambia na Ushelisheli. Baadhi ya wachezaji ambao wametajwa katika kikosi hicho ni Ryan Ogam, Lewis Bandi, Sylvester Owino, Michael Kibwage na Abud Omar ambao waliwakilisha Kenya kwenye mashindano ya CHAN mwaka 2024. Haya yakijiri, Austin Odhiambo hajapata nafasi ya kuitwa na kocha mkuu wa Kenya Benni McCarthy. Mechi hizo zitachezwa katika uga wa Kasarani jijini Nairobi. Kwingineko ni kwamba kombe la dimba la CHAN mwaka 2024 lilitua katika makao makuu ya TV47 ambapo mwandishi wetu wa michezo Nzuki Alan alipata fursa ya kumhoji moja kwa moja nahodha wa hapo awali wa timu ya Harambee Stars Victor Wanyama. Hebu tazama.
Kombe la dimba la CHAN 2024 liliwasili kwenye makao makuu ya Cape Media likishikiliwa na nahodha wa zamani wa Harambee Stars Victor Wanyama na Mrisho Ngassa kutoka Tanzania. Nahodha huyo wa hapo awali alisisitiza umuhimu wa michuano hii kwa vijana wa mitaani walio na azma ya kuiwakilisha taifa siku moja.
CHAN being hosted in East Africa was beneficial to both three countries and also in Kenya because now a lot of young people, young players, they have been watching and dreaming also to be in this bigger stage. So they'll have motivation to take football seriously and be the next big thing representing Kenya.
Mchezaji huyo wa zamani wa timu ya Uingereza ya Tottenham Hotspur alizungumzia umuhimu wa dimba hili hasa kwa wachezaji waliowakilisha taifa katika makala haya.
Yeah, sure. If you work hard, then you'll get your chance. So hopefully they'll continue with the hard work and then they'll get their chance to represent the national team.
Isitoshe, mashabiki wa Kenya pia walionyesha ubabe wao katika kukipa motisha kikosi kile cha kocha Benni McCarthy.
It means a lot. It means also our football is growing, and having fans, attending the matches like that in big numbers, it gives the players motivation to even work harder. So I'll encourage the fans to continue turning out in big numbers to come and support our local leagues as well and the national team.
Michuano hii vile vile imechangia pakubwa katika uboreshaji wa viwanja na miundombinu ya soka nchini.
And our facilities also have been improved, so CHAN has really made our country Be busy and fix a lot of facilities in the country. So hopefully we can maintain them and we'll see bigger things.
Wanyama ameomba serikali iendelee kuwatunuku wanamichezo kwa bidii zao kama ilivyofanyika kwa Harambee Stars.
Always important. It's always important for the players to have that kind of motivation. I just want to thank the president for the big motivation. He motivated the players, and the players also turn out to show bigger things on the pitch. So hopefully that won't stop there, and they can even perform well to show that motivation can make a difference.
Nzuki Alan, TV47 Michezo.
Taarifa yake Nzuki Alan kwa sasa inatufikisha kikomo kwenye upeo wa TV47. Dakika 27 imekatika baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara amekuwa ni Roda Nyamae. Alamsiki.